Ni muhimu, pengine ni rahisi kusema kwamba mimi ndiye niliye expose huu uongo kwa sababu mimi ndiye niliyetangaza wa kwanza hadharani hiyo tarehe 7 Mei ya mwaka jana. Lakini tukizungumza ukweli wa Mungu, mashujaa walio expose huu, waliopinga huu uongo wa maridhiano kwenye kamati kuu, wa kwanza ni Peter Msigwa. Peter Msigwa alibisha consistently mpaka ameondoka. Alihoji consistently mpaka ameondoka. John Heche, Godbless Lema, Gaston Garubindi alikuwa mwenyekiti wa kanda ya Magharibi, Ezekia Wenje kabla hajabadilisha msimamo, alivyoona wenzake wanashughulikiwa, akapiga U-turn kali sana. Hao ndio mashujaa waliopinga uongo wa maridhiano. Mimi nimekuja mwishoni kabisa baada ya kurudi uhamishoni Januari, mwishoni mwa Januari mwaka jana. Kwa sio mimi peke yangu, sio mimi peke yangu. Sidhani kama Msigwa asingepinga so courageously for so long kama John Heche. John Heche alikuwa mjumbe wa timu ya maridhiano. Alishiriki vikao vyote ambavyo mimi sikuvishiriki. And he always came out and said, "Uh-uh, hapana, hapana." Alinuniwa sana, alinuniwa kweli kweli. Godi Lema akiwa uhamishoni alihoji sana, alihoji sana. Ukweli wa Mungu ndio huu. Hao ndio mashujaa walio expose huu uongo. Gaston Garubindi. Sasa Msigwa ameondoka, upinzani wake ultimately akashughulikiwa, ameondoka. Godbless Lema ameshughulikiwa akapaka akasema sitagombea wenyekiti kanda ya kaskazini. John Heche alisema hatagombea kabisa. Gaston Garubindi kashughulikiwa, sio mwenyekiti wa kanda ya magharibi. Na mimi sasa nashughulikiwa ili nisiwe mwenyekiti, makamu mwenyekiti, nimemwekewa Wenje. And who knows, lakini tukizungumza historia ya maridhiano, hao waliofanya mpaka tukafikia hapa tulipo leo, huu uongo umekuwa exposed, ni hao niliowataja, tusije tukasahau.
Asante kaka Lissu.
Nilikuwa naomba kama moderator mnaweza mkaniruhusu tu, kuna swali jepesi nitaka nimuulize tu mheshimiwa mwenyekiti mtarajiwa. Mwenyekiti, with all due respect, mimi najua kabisa kutokana na mtizamo ulioko katika ground, there's no doubt ya kwamba watu wote sisi wanachama na wasio wanachama wa Chadema, kutokana na polling zilizofanyika na kutokana na sample iliyofanyika kwenye ground, umeonekana tayari umeshapitishwa na mioyo ya Watanzania. Sasa kwa sababu hilo tayari liko baoni na linajulikana, halina kificho. Mheshimiwa mwenyekiti mtarajiwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nini safu yako unaenda nayo katika uongozi wa kupeleka Chama cha Demokrasia kutoka hapa kilipo sasa? Safu yako umeitengeneza vipi? Msaidizi wako ni nani? Mweka hazina wako ni katibu wako nani? Unataka umejipangaje kuanzia sasa? Tafadhali.
Dada Namorita, Baba Mary ameniingilia.
Kwanza nafikiri ni premature kusema kwamba nimepita. Haya maneno matamu matamu kama haya ni maneno ya hatari sana, kwa sababu yanajenga complacency ambayo inaweza ikatugharimu sana. Hatujavuka huo mto bado, between now and kuvuka huo mto bado una mamba wamejaa. Sasa tusije tukajazana maneno ya bure matamu matamu vichwani, tukaacha kufanya kazi inayohitajika kufanyika ya kushinda uchaguzi huu, ya kuhakikisha kwamba wajumbe wa baraza kuu na wajumbe wa mkutano mkuu watakaopiga kura, sio hawa wanachama na wafuasi walioko nje, ni wajumbe wa baraza kuu na wajumbe wa mkutano mkuu, tushinde kura zao. Tukishinda kura zao, then ndio mnaweza mkasema sasa mwenyekiti mteule unasemaje? Na hilo ni muhimu sana. Jambo la pili, kuna nafasi ambazo hata kama ningekuwa nataka namna gani siwezi nikazijaza mimi. Nafasi ya makamu wenye viti wawili wa bara na wa Tanganyika, mwenyekiti hawezi akazijaza yeye. Ni nafasi za kuchaguliwa, inabidi kuwe na wagombea wa hizo nafasi. Hadi sasa kwa upande wa Tanganyika ambaye amejitokeza kugombea ni Mheshimiwa Wenje, huyu aliyekuwa anamtembeza Abduli wa Mama Samia, hoping kwamba nikilipwa na yeye atapata mgao. Ni yeye ambaye ametangaza anagombea. Kama kuna mtu out there, mwanachama wetu ambaye mnadhani anaweza akawa makamu mwenyekiti mwenye integrity, mwenye courage, mwenye vision kama ya kwangu, naombeni tusaidiane, tumuombe agombee. Muda sio rafiki sana. Asipogombea nikashinda na Wenje akashinda, kwa sababu ni mgombea pekee, Wenje ndio atakuwa makamu mwenyekiti. Wenje ndio atakuwa makamu mwenyekiti. Mimi siwezi nikaja na makamu mwenyekiti wangu mfukoni. Ni nafasi ya kuchaguliwa. Kwa hiyo nafasi ambazo unaweza ukasema ni nafasi za zinazotokana na mwenyekiti. Nafasi ya katibu mkuu inabidi mwenyekiti ateue, baraza kuu lithibitishe. Mimi na mawazo fulani juu ya nani anaye qualify kuwa katibu mkuu wa Chadema katika haya mazingira halisi tulionayo leo going forward. Naomba msiniulize nimtaje humu, lakini nina a fair idea nani anayestahili kuvaa hivi viatu vikubwa hivi vya katibu mkuu wa chama. Nina fair idea ya nani anayefaa kuwa naibu katibu mkuu wa chama bara na Zanzibar. Nani anayeweza kutimiza majukumu ya hizo nafasi kwa kipindi hiki, kwa challenges zinazotukabili kama chama. Hao nao naweza nikawapendekeza kwa vyombo vitakavyofanya confirmation, na hao naomba vile vile Msiniulize majina yao. Kwa secretariat, wajumbe wa secretariat ambao wanatakiwa wateuliwe na katibu mkuu na wathibitishwe na kamati kuu. Once tuna katibu mkuu, tuna manaibu makatibu wakuu, nafikiri tutakubaliana aina ya wajumbe wa secretariat wanaohitajika given majukumu tulionayo, given challenges tulizonazo sasa hivi and going forward. Nje ya hizo nafasi, nafasi zingine ambazo mwenyekiti anaweza akaziteua akazi influence, wajumbe watano wa kamati kuu. Na hapa niseme kama nitakuwa mwenyekiti, hizo nafasi tano nitazijaza zote. Tutakuwa na kamati kuu ambayo iko kamili, ambayo itakuwa kamili. Sitakaa na nafasi, nina nafasi tano za uteuzi halafu nikateua mtu mmoja tu kwa miaka 5 as if hakuna watu wanao qualify. Nitazijaza zote. Nitazijaza kwa watu ambao mtashauriana na kamati kuu. Wajumbe wote wa kamati kuu itabidi tukae tushauriane, nani anayefaa katika mazingira haya, katika challenges hizi. Tukishakubaliana kwenye kamati kuu, pamoja na kwamba katiba haisemi tushauriane, mimi nitashauriana na kamati kuu. Tukishakubaliana then nitafanya uteuzi wa hizo nafasi tano. Nimekaa kwenye kamati kuu za Chadema long enough kujua ni wanachama wa aina gani wanahitajika kuwa kwenye hiki chombo chenye mamlaka makubwa katika mfumo wetu wa uongozi wa chama, na nitajaza hizo nafasi na the best qualified people kwa nafasi hizo. I hope nimejibu swali lako sawasawa.
Asante kaka Lissu. Kuna suala ambalo limeletwa na yani sio swala, ni kama statement imetumwa.
Nashukuru Mheshimiwa Lissu, umenijibu vizuri sana. Asante baba, Mungu akubariki.
Aya, asante. Ningeliomba ujishushe tupandishe watu wengine. Kaka Lissu, sijui unasikika?
Ninasikia, nasikia.
Okay, asante. Kuna statement imeletwa kutoka kwa ndugu Mhere. Statement hii inasema hivi, inasema ZOK na JOK unawajibika Mheshimiwa Lissu, hilo ni lenu wote CC ya chama, yani kamati kuu ya chama. Sasa sijui unalijibu vipi hilo swala la Mhere?
Alfamous as Jock and Zock.
Joke Nzoki ya? Okay. Joke Nzoki ya, ni ya kwako wewe. Yo, unajibu vipi hilo swala?
Ninawajibika kwa sababu tulipitisha huo uamuzi, hata kama mimi sikuhudhuria kwenye hilo baraza kuu, naambiwa uamuzi ulitoka kwenye baraza kuu, unawajibika nao, lakini hiyo haizuii ukweli kwamba huo uamuzi umevuruga sana taratibu za chama. Huo uamuzi umeenda nje ya taratibu za kikatiba za chama, nje kabisa, na umecreate matatizo ambayo hayawezi yakatibika kwa kufuata taratibu za kawaida za kikatiba za chama. Nilitoa mfano siku za nyuma kwamba fikiria chaguzi zote zimesimamiwa na kamati kuu.
Kama kamati kuu ndio imesimamia, rufaa zinaenda wapi? Rufaa zinaenda kwenye kamati kuu. Kwenye kamati ya rufaa ya kamati kuu inasikiliza rufaa ya uchaguzi uliosimamiwa na kamati kuu. Hiyo inawezekanaje? Kwa kufuata kanuni za kawaida za utendaji haki. Kwa pamoja na kwamba nawajibika na maamuzi hayo kama mjumbe wa kamati kuu, nimekuwa tayari na niko tayari kusema huo uamuzi ulikuwa uamuzi ambao umetuletea matatizo, haufai. Umetuondoa kabisa kwenye utawala wa sheria na katiba ndani ya chama. Tukiruhusu kutumia taratibu za nje ya katiba for expediency, for the sake of expediency, kurahisisha mambo, actually haturahisishi mambo, tuna create matatizo ambayo inakuwa ni shida kuyatatua, kama haya ya nini, ya uchaguzi huu. Kamati kuu imesimamia chaguzi na hawa majok na nini hawapo kwenye katiba, hawapo kwenye katiba na kanuni zetu kabisa. Lakini ndio hivyo, ndio maana nimesema kwenye hotuba yangu ya kutia nia, tuhakikishe tunarudi kwenye katiba ya chama. Kuheshimu katiba ya chama kutatuweka salama. Kutumia njia za mkato zisizokuwa za kikatiba kutatuletea matatizo makubwa zaidi. Kwa nawajibika nao kwa maana hiyo, lakini ni kitu ambacho tunatakiwa tujifunze, tusije tukarudia tena. Na nikiwa mwenyekiti, hatutarudia tena kutumia taratibu ambazo ni za nje ya kikatiba. Hatutarudia tena.
Asante kaka LISSU, nikushukuru sana kwa
Swali fupi, dada na mwenyekiti.
kuna, kuna mtu nani yake iko wazi, naomba afunge tafadhali mic. Kaka Fink, najua una wafuasi wengi sana huko, uliza swala la upendeleo, halafu nataka nimwite kaka Emmanuel Katili. Karibu.
Samani, tulikuwa tunaweza kuendelea nadhani mpaka kwenye saa 8:30 hivi. So tulikuwa tunaomba kama inawezekana, kwa sababu huku kuna mtu anawasha mic, kwa sababu tuna audience kubwa na kulikuwa.